Ya Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho Church. Unapoangalia TV mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika mkesha huu. Huu ni mkesha wa kihistoria, mkesha wa kinabii, mkesha wa uponyaji, mkesha wa miujiza, mkesha wa kufungua watu waliorogwa, watu waliofungwa na nguvu za giza, watu waliofungwa vifungo mbalimbali, wote wanafunguliwa. Kumbuka mkesha ni tarehe 3 mwezi wa 5, mwezi wa 5 2024. Wakenya wote tunaelekea mkesha huu unafanyika hapa Nairobi. Ukifika hapa Nairobi, kama unatokea kaunti zote, unauliza magari ya kwenda Kayole. Ukipanda hayo magari, shuka kituo kinaitwa B Center Sheri, B Center Petrolation ya mafuta. Tumepata uwanja ulikuwa mbaa hapo. Hiyo mbaa imetumika hapo zaidi ya miaka 20. Imefungwa, tukaichukua. Tukasema tuvuje madhabahu ya mbaa na tuweke ofisi ya nabii hapo. Kwa hivyo iko barabarani kabisa. Na kwa sababu walikesha hapo wanafanya uharibifu, walikesha hapo wanakunywa bia, walikesha hapo wanafanya mambo maovu. Na mimi Apostle Dr. Peter Nyaga tutakesha na wewe hapo tukimuomba Mungu na kuiweka wakfu hiyo baa. Wito wangu na mwaliko maalum kwa wachungaji, naomba muje munitie moyo. Wachungaji wote hapa Kenya, maaskofu, kutakuwa na viti maalum za nyinyi kukaa. Maaskofu, wachungaji, mitume, manabii, walimu, waimbaji, wazee wa kanisa mbalimbali, wafanyabiashara, matajiri, maskini, tutawatengea viti vyenu maalum mahali pa kukaa ili tuweze kutukuza Mungu usiku wa manane. Mkesha huu utaanza saa 1 mpaka majogoo asubuhi yake. Mkesha huu utafanyika Nairobi B Center. Ukifika Nairobi, uliza magari ya kwenda B Center kuelekea Kayole, magari ya Kayole, sema Kayole. Unapanda magari ya Kayole, unasema unaenda B Center Sheri, Sheri ya mafuta, petrolation ya Sheri. Ukifika petrolation ya Sheri, hapo ndio uwanja huo Nesti, yani mpaka ni Sheri. Ukishuka tu hapo B Center utaona roundabout, roundabout utaona petrolation, petrolation utaona ukumbi. Hapo ndipo ofisi zangu zitakuwa. Wale watu wote mnataka kuniona one to one, yani unatamani kuona prophet, maombi ya mtu moja moja. Umekuwa ukiniona kwa TV lakini hujawahi niona, hatujawahi kaa meza moja. Hiyo Friday ya tarehe 3 nitaanza maombi ya one to one kuanzia masaa ya saa 8, saa 9, saa 10 hapo mpaka saa 3 ya usiku, alafu saa 3 ya usiku mpaka majogoo mkesha. Kwa hivyo kama una mgonjwa wako au una mtu au wewe mwenyewe ni mtumishi wa Mungu na unatamani kabisa kuniona live, yani kukaa na mimi meza moja, inaitwa meza ya kinabii, ni kuombe kabisa uje hiyo tarehe 3, tarehe 3 kuanzia uje mapema, yani ujiandae. Nimetoka Kericho, nimetoka Kisumu, nimetoka Kapenguria, nimetoka Isiolo, Embu, Meru, nimetoka Mbeere, Ukambani, nimetoka Mombasa, nimetoka Tanzania. Ninahitaji kumuona mtumishi wa Mungu. Naamani alitoka Syria, alisikia kuna mtu wa Mungu nabii, akatoka Syria ili amuone nabii. Akafunga safari ya kwamba naenda kumuona nabii. Na leo nataka nizungumzie kurudisha nyota 10 zilizofungwa. Kurudisha au kufungua nyota 10 zilizofungwa. Nyota, mwanadamu anaweza kuibiwa nyota yake. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 anasema shetani anakuja kuiba. Anaiba ni nyota za watu, anakuja kuharibu, anaharibu nyota za watu, anakuja kuua, anakuja kuua maono, kuua nyota za watu. Sasa mimi mtume na nabii, daktari bingwa wa kutoa mashetani, kufungua watu waliorogwa, nimekuja Nairobi. Sasa nina ofisi mbili. Ofisi ya kwanza iko Dar es Salaam Tanzania, lakini kwa majaliwa ya Mungu amenipatia ofisi ingine Nairobi kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuwa na ofisi Nairobi. Na watu wengi kipindi cha miaka 2 tangu tulipoanza TV Watu wamekuwa wakiuliza nitampataje Apostle Peter Nyaga. Wengine mlishindwa kufika Tanzania. Tunamshukuru Bwana, tumepata ofisi kubwa kabisa ya kutosha ya kupokea watu wa Mungu na kuongea na watu wa Mungu na kuwasaidia. Na wale watumishi ambao huduma zenu ziliisha, muje sasa ni anointing. Niwasaidie kuanzisha huduma upya. Ninapatikana hapa Nairobi B Center. Nairobi B Center, barabara ya Kayole. Ukifika Nairobi Center, uliza magari ya Kayole, shuka B Center, shuka B Center. Hapo B Center utaona petrol station ya Shell, petrol station ya Shell, uwanja huyo umeshikana, hapo ndipo nilipo hapa Nairobi. Lakini sasa hivi uje tarehe 3, utakuja tarehe 3, usije ukaja siku ingine. Tarehe 3 wahi mapema unione hapo, kwa sababu usiku huo tunasindua hiyo ofisi, kwa sababu ofisi zile zilitumiwa na walevi na walitumianga usiku. Pombe zinakunywa usiku, uharibifu usiku, madhabahu za shetani ni usiku. Sasa tutavunja zile madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu hapo. Nachukua nafasi hii kukualika tarehe 3 mwezi wa 5 ni mkesha. Wai mapema unione maombi ya mtu moja moja. Hakuna kiingilio cha kuniona siku hiyo. Hata mkija wangapi nitaona dakika moja moja, na nitapaka miguu yako mafuta na mikono ili ukeshe ukiwa umefunguliwa, na miguu itapakwa mafuta ili pia ukikanyanga hiyo ofisi na ukumbi, mashetani yote iliyokuwa bale ya hiyo mbaa yanaondoka na eneo hilo linakuwa takatifu. Niombe watumishi wote wa Mungu na niombe waumini, mashabiki wa ETV wote, tunakutana B Center Nairobi, barabara ya Kayole. B Center, unapanda magari ya Kayole, unashuka B Center. B Center, yani petrol station inaitwa Shell. Ni moja tu petrol station hapo, hakuna mbili. Petrol station ya Shell, barabara ya kwenda Kayole, yani Kayole Road. Ukiuliza mtu yote hapo South, yani ni hapo, ni njiani hiyo barabara kuu ya Kayole. Hakuna kuingia, yani ni kushuka gari kuingia mlango wa kanisa. Hapo ndipo Mungu ametupatia neema. Ni waombe muje. Leo nitazungumzia kufungua nyota 10 zilizofungwa. Nyota ya mtu inaweza fungwa, nyota ya mtu inaweza ibiwa. Lakini chukua namba iko hapo, utume sadaka kidogo ya 10 bob ili niweze kukufungulia nyota 10. Chukua 10 bob, chukua 50 bob, chukua 100, chukua 500, pia usapoti mkesha huu. Namba unaiona hapo, unaweza kusapoti kwa yali bila kulazimishwa. Chukua 10 bob, chukua 20 bob, chukua 30 bob, wekelea sasa hivi, wekelea ili na mimi niwekelee maombi juu yako. Nyota ya kwanza nataka kuzungumzia ni nyota ya kazi. Watu wengi mmesoma lakini hamna kazi, mna vyeti, mna ujuzi, mna uwezo wa kufanya biashara, ila mtaji wa biashara hakuna. Watu wote mnataka mitaji ya biashara, siku hiyo tukutane. Na hiyo siku pia nitatoa vyakula kwa wazee na wajane. Unga za ngano, unga ya chapati, kwa shukrani ya Mungu kutupatia eneo hilo. Kwa hivyo njoo, utaondoka pia na vyakula nyumbani. Njoo siku hiyo, njoo na rafiki, una maskini, una muhitaji, njoo naye. Hiyo siku tutakuwa hapo B Center. Narudia, tutakuwa hapo B Center. B Center, unapanda magari ya B Center kwenda Kayole. Unapanda magari ya Kayole, shuka B Center Shell, Petrol ya Shell. Hapo ndipo tulipo na hapo ndipo tutapatikana usiku wa maajabu, the Night of Wonders, tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Sasa unaweza kuibiwa nyota ya kazi, una kazi kabisa, tunakuhitaji siku hiyo. Unaweza ukaibiwa nyota ya ndoa, wewe hujaolewa na unataka mume au mke mwaka huu, na kuomba usikose tarehe 3, ni siku ya nyota. Namba 3 ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni ukamilifu, ni namba ya utatu. Usikose, hata kama una nauli, azima mahali, tumia njia yoyote, kama ni kuruka ruka, uruke na ndege, uende na pikipiki, uende na gari na basi, lori, yoyote, hata kukimbia kimbia. Ni tarehe 3 mwezi wa 5. Hakuna mtu anaweza kukosa. Watu wote mnataka kazi, mnataka ndoa. Watu wale mnataka nyota ya utajiri. Yaani wewe unataka utajiri. Tarehe 3 nyota hiyo itaachiliwa. Wale mnataka nyota ya baraka, hamuna baraka, hamuna utajiri, hamuna pesa. Anasema katika Biblia, nami nitakupatia nguvu ya kuwa tajiri. Mungu ndiye anayepeana nyota ya baraka. Mungu ndiye anayepeana nyota ya utajiri. Ni tarehe 3 mwezi wa 5 katika mkesha. Kabla sijaendelea na nyota, hebu tupate tangazo hili la kukuleta hapa ukumbini. Tarehe 3, narudia, tarehe 3 mwezi wa 5, mwezi wa 5, tarehe 3, mkesha mkubwa wa makanisa yote, watumishi wote wa Mungu, waimbaji watakuwepo. Tutakuwa na muda wa kila askofu kuomba na kuvunja hiyo madhabahu ya shetani. Ni wapi? Bisenta Nairobi. Unapanda magari ya Kayole, shuka Bisenta, kituo cha Bisenta, Seri hiyo ambayo ilikuwa barabarani, watu walikesha pale zaidi ya miaka 20, wanakesha, wanakunywa, wanakesha wakifanya ukahaba. Mungu ametupatia hapo. Shetani amenyang'anywa madhabahu. Sasa tunaweka madhabahu ya urejesho, inaitwa Urejesho Church. Njoo usiku huo tuvuje kile waliweka usiku, ili tuweze kuzindua na mkutano hapo B Center. Hebu sikia tangazo hili, halafu nakuja kurudisha nyota zilizoibiwa. Amen.
Mkesha, mkesha, ni mkesha. Yes, Apostle Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani wa Urejesho TV na Urejesho Church Africa, anakuletea The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Hizi ni habari njema kwa watu wote wa Kayole, Nairobi na Wakenya wote na nje ya Kenya. Mtumishi wa Mungu, balozi wa amani, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa anakukaribisha tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni siku moja ya miujiza na maajabu, urejesho wa nyota, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, mtume atagawa mafuta na maji ya upako bure kwa watu wote. Pia zawadi za unga na mchele bure kwa wajane, wazee na wasiojiweza. Ni kwa dini zote na makanisa yote. Mnakaribishwa. Amen. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Sosian, barabara ya kwenda Kayole. Usipange kukosa mkesha huu, utakuwa live kwa TV 7 Kenya yote, Urejesho TV Kenya, NBTV Kenya, EMTV Kenya, GNTV Kenya, XTV Kenya, Alive TV Kenya, Urejesho TV Tanzania na Afrika. Ni usiku wa maajabu, The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa wa maombi na maombezi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell ya Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Mkesha huu umeandaliwa na Urejesho TV na Urejesho Church Africa.
I want to deliver them.
Ramashatarabas.
Makara Broshene Maganda.
Wanakuita kuzimu.
They are calling you to the house, to the land of the dead.
Wanakuita kuzimu. Kwa jina la Yesu.
But in the name of Jesus, I call you.
Ninakuita. Toka nje.
Come out.
Toka kaburini.
Come out.
Toka kaburini.
Come out of the graves.
Toka kaburini.
Come out of the graves.
Toka kaburini.
Come out of the graves.
Toka kaburini.
Come out of the grave.
Toka baharini.
Come out of the rivers.
Toka baharini.
Come out of the waters.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I deliver you.
Nimekutoa. Leta huyo mwanaume.
Bring this man in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mashetani ya umaskini.
Every demon of poverty, shout and go.
Piga nduru uende. Piga nduru uende.
Shout and go.
Piga nduru uende.
Shout and go.
I bind your kingdom.
I bind your kingdom.
Ufalme wako umeisha.
Your kingdom is over.
In Jesus' name.
In Jesus' mighty name.
Leta mwingine.
Bring another one.
Leta huyu.
Bring this one.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ana nyota ya biashara.
This one is called into business.
Geuka hivi. Geuka hivi.
Can you turn so the camera can see you?
Ana nyota ya biashara.
He is called into business.
Lakini imeshikwa.
But your progress in business has been arrested in Jesus' name.
In Jesus' name. Ewe demon, Ewe pepo ulioshika wanaume, ninakutoa.
Every demon, every demon that has been holding men, I cast you out.
Ninakutoa.
I cast you out in the name of Jesus.
In Jesus name. In the name of Jesus.
Suffering from disease, the name of Jesus.
Huyu alifungwa akiwa shuleni.
This one was bound in school.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I deliver you from the graves.
Ninakutoa kaburini. Ninakutoa kijijini.
I deliver you from the village in Jesus' name.
In Jesus name. Leta mwingine, tufanye haraka.
Bring another one. We want to be quick.
Nyosha mikono hapo.
Stretch your hands here.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Muinue. Kwa jina la Yesu.
Raise this one up. In the name of Jesus.
Unaweza kuona mapepo haina aibu.
You know, demons are shameless.
Simamisha.
Raise her up.
Inaingia mtu yoyote.
They enter anyone.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I deliver you from the village.
Nakutoa kijijini. Nakutoa kijijini.
I deliver you from the village.
Nakutoa kijijini.
I deliver you from the village.
Nakutoa kwa mizimu.
I deliver you from the world of darkness in Jesus' name.
In Jesus name. Leta mwingine.
Bring another one.
Leta mwingine.
Bring another one.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Umefungwa.
You are bound.
Ndoa imefungwa.
Your marriage is bound.
Familia imefungwa.
Your family is bound.
Ninakufungua.
I set you free.
Enyi mapepo, atoka.
You wicked spirits, come out.
Toka.
Come out.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Naona roho za ulevi
I see demons of drunkenness.
kwenu.
There is a spirit of drunkenness in your family.
Lakini kuanzia leo zimevunjika.
And from today, is broken in Jesus' name.
In Jesus name.
In Jesus' name.
In Jesus name.
In Jesus' name.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Roho zote zinazokufuata zimevunjika.
Any demon that has been following you, I cast you out in Jesus' name.
In Jesus name. Leta mwingine, fanya haraka.
Bring another one, be quick.
Rabashata rabasia. Ramashata rabasia. Rebo shete rebos. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every witchcraft spirit, we break you.
Roho za uganga ninazivunja.
We cast you out.
Ninazivunja. Ninazivunja.
We cast you out.
Ninazivunja.
We cast you out.
Huyu alitaka kurithi uchawi.
This one wanted to enter into witchcraft.
Familia yao kuna uchawi.
In their family, they are witches.
Lakini kuanzia leo uchawi umevunjika.
But from today, every witchcraft is broken in Jesus' name.
In Jesus name. Leta mwingine.
Bring another one.
Leta mwingine.
Bring another one.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I set you free.
Ninakufungua. Ninakufungua.
I set you free.
Roho zote zilizokuteka ninazinyamazisha.
Every demon that has been holding you, I cast them out.
In Jesus name.
I silence them in Jesus'
Toka nje, leta huyu, leta huyu, leta huyu. Ana nyoka. Ana nyoka, ana kobra. Hii kobra imefunga kiuno chake. Ana kobra. Kobra imefunga kiuno. Simamisha hapo. Ana nyoka aina ya kobra. Ewe nyoka kobra, angalia ulimi. Angalia, angalia sura yake. Angalia ulimi. Angalia ulimi wa nyoka. Hii ni kobra, angalia ulimi. Hii ni kobra. Nyosha mikono hapa. Inatema mate kobra. Toka nje ewe kobra. Toka nje. Toka nje. Total deliverance. Makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Lete hapa. Lete moja kwa moja. Majini, maruani, mapepo, mizimu. Nyosha mikono, sema fire. Sema fire. Sema mara tatu fire. Sema tena fire. Sema fire. Simamisha. Lazima itoke. Toka nje.
Mimi siondoki.
Eh?
Mimi siondoki mimi.
Kwa nini usiondoke?
Mimi nashikilia maisha ya huyu.
Unashikilia maisha yako. Kuanzia lini?
Siku nyingi tu afanikiwi huyo.
Hawezi kufanikiwa.
Shida kwake.
Eh?
Kila atachofanya akiendi.
Akiendi.
Maisha magumu.
Eh.
Ke mtoto anateseka.
Eh.
Yeye anateseka.
Eh.
Kaachwa.
Eh.
Hapo alipo hivyo peke yake.
Eh.
Sasa maisha haya mpaka lini?
Eh.
Ndio tumefunga sisi.
Mumefunga.
Sisi ndio.
Hebu tuambie, mmefunga wapi?
Akipata mume tunamtimua.
Mmefunga wapi?
Sisi hatusemi.
Mmefunga wapi?
Ila sasa akipata mume tunamtimua.
Mtasema. Mtasema. Mnamtumia.
Atakaa peke yake, tunataka akae peke yake huyu.
Mnatumua mume asiolewe.
Asiolewe. Hata akipata mwanaume anataka kumwoa, asimuoe, mwache.
Wapigwe wasipigwe hawa. Nyosha mikono, sema fire. Sema fire. Fire. Total deliverance. Makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Piga makofi mazuri hapo. Shangilia jina la Yesu hapo. Wenye kushangilia wanakombolewa. Wenye kushangilia wanapona. Wenye kushangilia wanaokoka. Wenye kushangilia shetani anapigwa nyumbani. Inua mikono juu, peperusha hewani. Futa wachawi, wafute, wafute wachawi, waganga, mizimu, maruani. Fanya haraka, peperusha, peperusha mikono yako.
Inua mikono juu.
Lift up your hands now.
Nataka tuseme mara saba.
I want you to say this 7 times.
Mara ya saba.
And on the 7th time, There are 7 people.
kuna watu saba. Naona wanawake na wanaume. Leo nadili na pepo la hasira. Mara ya saba.
On the 7th turn,
kuna roho itachomoka kwa mtu.
Fire!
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 In the name of Jesus.
Fire in the name of Jesus.
Walete.
Fire!
Walete mbele.
Fire!
In the name of Jesus.
Fire in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Fire!
Kila kifungo.
Fire!
Nawasha moto.
Fire!
Nawasha moto.
Fire!
Nawasha moto.
I said fire.
Nawasha moto.
I said fire.
Nawasha moto.
I said fire.
Nimekuambia kitambaa hiki
I have told you these handkerchiefs Is not ordinary.
sio cha kawaida. Ngoja uone. Ninatangaza, popote walikufunga, power, power,
I declare, wherever they bound, power, power.
Nguvu ya Mungu inatembea kwako sasa.
In the name of Jesus.
Chochote kiko ndani yako ambao ni cha kipepo kiachie sasa.
In the name of Jesus.
Fire.
Kila kifungo.
Fire.
Nawasha moto.
Fire.
Nawasha moto.
Fire.
Nawasha moto.
I said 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 fire.
Ninakata minyororo.
I cut the chains.
Minyororo ya ukoo.
The chains of your family.
Kwa jina la Yesu.
I set your life.
I set your life free.
Nawasha moto.
Fire.
Nawasha moto.
I said fire.
Nawasha moto.
I said fire.
Nawasha moto.
I said fire. Of prostitution.
Ninaiondoa.
I break it in Jesus' name.
Inua mikono juu.
Raise your hands to heaven.
Mungu amekuhurumia.
God has had mercy on you.
Kulikuwa na roho ya mauti
You had the spirit of death following you.
ilikuwa inakufuata.
And the spirit of death was following you. That spirit is out. Out.
I set your life free.
Mkesha! Mkesha! Ni mkesha! Yes! Apostle Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani wa Urejesho TV na Urejesho Church Africa, anakuletea The Night of Wonders. Yes! Ni mkesha mkubwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Hizi ni habari njema kwa watu wote wa Kayole, Nairobi na Wakenya wote na nje ya Kenya. Mtumishi wa Mungu, balozi wa amani, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa anakukaribisha tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni siku moja ya miujiza na maajabu, urejesho wa nyota, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, mtume atagawa mafuta na maji ya upako bure kwa watu wote. Pia zawadi za unga na mchele bure kwa wajane, wazee na wasiojiweza. Ni kwa dini zote na makanisa yote. Mnakaribishwa. Amen. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Sosian, barabara ya kwenda Kayole. Usipange kukosa mkesha huu, utakuwa live kwa TV 7 Kenya yote, Urejesho TV Kenya, NBTV Kenya, EMTV Kenya, GNTV Kenya, XTV Kenya, Alive TV Kenya, Urejesho TV Tanzania na Afrika. Ni usiku wa maajabu, The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa wa maombi na maombezi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell ya Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Mkesha huu umeandaliwa na Urejesho TV na Urejesho Church Africa.
Mungu akubariki sana kwa kupata maelekezo ya ukombozi Na tangazo, nina furaha kabisa, furaha kabisa kukuona tarehe 3. Jameni, watu wa Kanisa, watu wa Meru, watu wa Embu, marafiki zangu wa Embu, Mwikuo, Muyaro, ndugu zangu wa Nyeri, Kikuyu wote, Wakamba wote, Wajaluo wote, Wabaruye wote, makabila yote 42. Ninawakaribisha jameni wa Masai. Ninawakaribisha watu wote wa dini zote, Mombasa, kutoka wapi. Nataka kusikia mtu akisema nimetoka county ya Taita, nimetoka Mombasa, nimetoka Kericho, nimetoka Kisii, nimetoka Turkana, nimetoka, yani hivyo ndio nataka kusikia tarehe 3. Naomba unipatie tu heshima. Mtumishi wa Mungu usafiri, useme naunga mkono Apostle Peter Nyaga kuingia Nairobi. Sasa hivi natumikia mataifa mawili, Dar es Salaam Tanzania. Ofisi zangu siko Tabata, lakini Mungu amenijalia. Sasa nina ofisi mpya, sinasinduliwa na maombi ya usiku tarehe 3. Ofisi hizo zitapatikana Nairobi B Center, barabara ya Kayole. Unapanda magari ya Kayole, unashuka B Center Sheri, petrol ya mafuta. Tarehe 3 ndio uzinduzi wa maombi ya usiku. Tunaanza na usiku. Kwa nini tumeanza na usiku? Kwa nini hatukuanza Jumapili? Tumeanza na usiku. Tunaanza na usiku kwa sababu walikesha hapo, ilikuwa ni mbaya. Walifanya ukahaba, walikunywa bia, walitukuza mashetani usiku wa manane. Tunaingia na sisi usiku wa manane. Tunavunja zile baa, tunavunja zile kuta, tunavunja madhabahu zao, alafu tunawekea Bwana madhabahu yake. Kupitia madhabahu hii watu watarejeshwa kwa Yesu, watu wataokoka, watu watafunguliwa, watu watarejeshewa nyota, watu watafunguliwa. Tarehe 3 mwezi wa 5 tukutane hapa Nairobi B Center. Ukifika stage ya Nairobi, yani Nairobi ta umetoka Mombasa, Nairobi umeingia. Embu, Nairobi umeingia. Meru, Nairobi umeingia. Kisii umeingia. Tanzania umeingia. Ukifika tu Nairobi, uliza magari ya Kayole. Uliza magari matatu, uliza mabasi ya Kayole. Sio mbali. Uliza magari ya Kayole. Ukishaingia ndani ya gari, mwambie konda, ninashuka kituo kinaitwa B Center. B Center Sheri. B Center Seri. Utamwambia hivyo. Ukiona tu hiyo sheri ya mafuta, ukiambiwa hii ndio B Center, uliza sheri iko wapi? Ndio hiyo hapo. Nenda hapo sheri. Yaani hapo ni mpaka mguu wako na kuingia kanisani, mguu wako kuingia hiyo kiwanja. Hakuna kuuliza. Yaani usije ukauliza ukapotea. Wewe shuka tu B Center Seri, alafu tembea mguu wako pa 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 bo, umeingia. Tarehe 3 tunakutana hapo. Ujumbe wa leo ni kufungua na kurudisha nyota 10. Na hiyo siku nyota hizi zote zitapeanwa. Ya kwanza ya kazi, watu wasio na kazi. Ya pili ya ndoa. Ya tatu ya utajiri. Ya nne nimesema ya baraka. Ya tano ya kuzaa. Una watoto, una kizazi, kizazi chako kimeshikwa. Sasa nyota ya watoto, matasa yataondolewa na utapata nyota ya watoto. Nyota ya watoto itarudishwa. Wale wagonjwa mtaponywa. Tutavunja madhabahu za magonjwa na kukupatia afya. Itakuwa ni siku ya kupewa afya. Tutafungua familia, nyota ya familia iliyoibiwa. Familia yenu imetengana, familia yenu imeachana, hamuna maelewano. Njoo usiku wa tarehe 3 mwezi wa 5. Tutafungua nyota ya biashara. Wale mnataka biashara. Katika ukumbi huo ambao tunafanyia mkesha, pia itakuwa ni gara la chakula, ni store ya chakula, God store. Tutakuwa tunatoa misaada. Wajane watapewa unga za ngano, unga ya chapati, mafuta, michere. Hapo ndio utakuwa unachukua. Hakuna kulala njaa tena tukiwepo watumishi wa Mungu. Kwa hivyo ni mahali pia wahitaji watakuja wahudumiwe, wanapewa chakula kwa wiki mara moja. Unakuja hiyo siku tutaipanga, itakuwa ni siku tumejiandaa vizuri. Wakati watu walikuwa wanafuna mahindi, Mungu alinisaidia kununua mahindi mengi sana. Mahindi mengi sana. Na sasa nataka kuyatengeneza ili nitoe uwe unga kwa watu. Natoa unga bure, watu unasikia neno, unaondoka na unga unaenda kupika nyumbani kwako. Ni tarehe 3 mwezi wa 5, mkesha mkubwa kabisa wa kusifu, kuabudu, kuomba na kuondoka na mzigo. Bajeti tumekufanyia, mafuta, mchele, unaondoka nazo. Wewe tu ni mguu wako kutoka Nairobi, kutoka Kayole, kutoka Kangemi, kutoka kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, unakuja tarehe 3 mwezi wa 5 katika kesha. Lakini wale mnataka kuniona, mtawai masaa yale ya saa 10 nitakuwa pale ukumbini. Naona mtu mmoja mmoja mpaka saa 3. Niombe muwai ili pia usije ukakaa nje. Ukumbi utajaa ndani na nje. Tutaweka mahema mpaka nje. Yaani watu watajaa huko ndani na nje pia watajaa kwa mahema. Tumejiandaa kuweka watu ndani na nje. Kwa hivyo ili ukae ndani ya ukumbi lazima uwahi pia. Kwa sababu ukumbi unaweza kuchukua watu 3,000, lakini watu 10,000 wengine watakaa uwanjani. Kwa hivyo njoo mapema ili uondoke usumbufu wa kukaa kwa mahema, uingie ndani ya ukumbi. Tutarudisha nyota za biashara, tutarudisha nyota za kumiliki na kutawala, tutarudisha nyota za mfuto, tutarudisha afya, tutaondoa watu katika vifungo. Watu wote mliofungwa na vifungo vya ndoto, watu wote mliofungwa na vifungo vya laana, watu wote mliofungwa na vifungo vya dhambi, dhambi za usherati, ulevi, ukahaba, kuna maji itatolewa. Kila mtu atapewa maji chupa moja bure na mafuta chupa moja bure. Hizi zote zimedhaminiwa na Urejesho Church. Utapewa uondoke nazo, ukaponye familia yako, ukaponye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wananiangalia sasa hivi hawana hata hiyo nauli ya kuja. Ni heri waasime hiyo nauli uje, kwa sababu wakati mwingine ni lazima ulipe gharama. Wakati mwingine unalipa gharama, unaasima nauli. Kwa mfano ukiumwa utatumia gharama yoyote uende hospitali. Watu walio katika ulimwengu wa giza wanatumianga gharama zote kule gizani. Mtu aliye katika ufalme wa giza ana uwezo wa kusafiri kwenda mbali sana kutafuta nguvu za giza. Na wewe ambaye hautafuti nguvu za giza, unatakiwa utafute nguvu ya Mungu, utafute nguvu ya Yesu Kristo, uitafute damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Sasa Mungu anapatikana Nairobi. Na kumbuka, nina mataifa mawili nimeshikilia. Mimi kanisa langu liko Dar es Salaam, lakini sasa Mungu ameniambia watu wa Kenya wamekuwa wakija Tanzania, niweze kufungua ofisi zangu hapa Nairobi niwasaidie. Na ni mara ya kwanza sijawahi kuwa na ofisi Nairobi. Hapo ndipo utamiti mimi, utakutana na mimi, na hapo ndipo patakuwa na nyumba ya maombi na maombezi kwa mataifa yote. Watu watakuwa wanasafiri, wanakuja wanakaa pale kwa maombi. Hapatafungwa 24 hour. Patakuwa ni kituo cha maombi masaa 24. Kutakuwa na watumishi wa kuhudumia watu wa usiku na watumishi wa kuhudumia watu wa asubuhi mapema, watumishi wa mchana, kwa sababu tunahitaji tusaidie maelfu na mamilioni ya Wakenya. Na pia kitakuwa ni kituo ya store ya maskini wale ambao hawana chakula, wanakuja pale wanapewa vyakula wakapike nyumbani kwao. Wanaomba, wanaomba, tukifunga na kuomba siku mbili wanaomba, na wakiondoka sio kuambiwa nendeni mbarikiwe. Anabarikiwaje na hana hela ya kufuturu? Anabarikiwaje na hana hela ya kula baada ya kufunga? Sasa anapewa mchele, anapewa unga, mafuta na mboga. Sasa nenda kafungue. Ninaomba usipoteze nafasi hii. Kwanza tarehe 3 ni ya muhimu sana, kwa sababu namba 3 ni namba ya utatu. Na hiyo namba 3 hata ukisikia kwingine kuna mikesha, heshimu huyu wa namba 3, tarehe 3 mwezi wa 5. Namba 5 inasema ni namba ya neema, na namba 3 ni namba ya udhihirisho, namba 3 ni namba ya ukamilifu, namba 3 ni namba ya utatu. Namba 5 mwezi wa 5 inamaanisha neema, inamaanisha grace of God. Kwa hivyo ni usiku wa kupewa neema ya kutumikia Mungu, usiku wa kupewa neema ya utajiri, neema ya kuimba, neema ya kufanikiwa. Njoo tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Ni mkesha mkubwa hapa Nairobi. Dalili za mtu aliyechukuliwa nyota. Utajuaje sasa hii nyota ya mtu imechukuliwa? Dalili hizi ni kuota ndoto. Kuota ndoto na majinamizi mara kwa mara. Unaota ukiwa umeolewa na hujaolewa. Unaota unafanya tendo la ndoa na hujaolewa. Unaota unakimbishwa. Unaota ndoto ukiwa mjamzito. Unaota ndoto unajifungua watoto. Unaota unanyonyesha. Unaota ndoto ukiwa makaburini. Unaota ndoto ukizika. Unaota ndoto na majeneza. Unaota ndoto unaogelea. Unaota ndoto na umbwa. Unaota ndoto na wandundu.
Mwili wako vitu vinatembea mwilini. Hizo ni dalili za kurogwa na kuibiwa nyota. Unaota ndoto umefungwa mikono, unaota ndoto umefungwa miguu, unaota ndoto unakimbishwa, unaota ndoto unapaa na mapawa hewani, unaota ndoto ukiwa uzi wa mnyama, unaota ndoto ukiwa shimoni. Umerogwa akili yako, una roho isiyokuacha, dhambi za ulevi, dhambi za ukahaba, dhambi za usinifu, dhambi za usherati zinakusumbua. Unataka kutulia kutumikia Mungu, lakini hiyo maroho inakusumbua. Usiku wa maajabu, the night of wonders. Kabla sijaombea maji yako, andaa maji yako sasa. The night of wonders, usiku wa maajabu, mkesha mkubwa utafanyika tarehe 3 mwezi huu wa 5 hapa B Center Nairobi. Unapanda magari ya Kayole, unaambia konda akushukishe B Center sheri ya mafuta, B Center kituo cha sheri. Utaona sheri ya mafuta hapo petrol station. Hiyo mbaa ilikuwa hapo petrol station imefungwa na sisi tumenyakua. Na usiku hiyo tarehe 3 tunaiweka mafuta wakfu kufungua watu kwa ajili ya ofisi ya Apostle Dr. Peter Nyaga Nairobi. Ninawaomba, ni ukumbi mkubwa ulikaa watu usiku wanakunywa mbia. Sasa njooni mkae tu waabudu Mungu hapo. Tarehe 3 ndio uzinduzi wa ukumbi huo wa maombi na maombi ya usiku. Kwanza tunaomba pale, tunafuja madhabahu ya shetani. Alafu tunaanza kufanya mikakati ya kutengeneza. Tutajenga vizuri sana. Utakuwa na uwezo wa kukaa pale maombi hata siku 5. Kutakuwa na vyumba vya maombi, watu wanajifungia huko wanaomba. Ni mahali pazuri. Kumbuka ukifika Nairobi, uliza magari ya Kayole. Panda magari ya Kayole. Shuka kituo kinaitwa B Center Stage, B Center. Kayole Road. Ukiwa hapo B Center utaona sheri ya mafuta, petrol station ya mafuta hiyo. Tumepakana na hiyo kituo. Hapo ndipo nitahudumia watu wa Mungu katika jina la Yesu. Ni lini? Tarehe 3 mwezi wa 5. Tupate tangazo wakati unaandaa maji yako. Andaa maji yako kwanza. Andaa maji yako wakati unapata tangazo hili. Nije niombee maji, niombee wagonjwa na pia niombee wale ambao wametuma sadaka zao katika kipindi hiki. Amen.
Mkesha, mkesha, ni mkesha. Yes, Apostle Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani wa Urejesho TV na Urejesho Church Africa, anakuletea The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Hizi ni habari njema kwa watu wote wa Kayole, Nairobi na Wakenya wote na nje ya Kenya. Mtumishi wa Mungu, balozi wa amani, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa anakukaribisha tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni siku moja ya miujiza na maajabu, urejesho wa nyota, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, mtume atagawa mafuta na maji ya upako bure kwa watu wote. Pia zawadi za unga na mchele bure kwa wajane, wazee na wasiojiweza. Ni kwa dini zote na makanisa yote. Mnakaribishwa. Amen. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Sosian, barabara ya kwenda Kayole. Usipange kukosa mkesha huu, utakuwa live kwa TV 7 Kenya yote, Urejesho TV Kenya, NBTV Kenya, EMTV Kenya, GNTV Kenya, XTV Kenya, Alive TV Kenya, Urejesho TV Tanzania na Afrika. Ni usiku wa maajabu, The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa wa maombi na maombezi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell ya Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Mkesha huu umeandaliwa na Urejesho TV na Urejesho Church Africa.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ninaitwa Mwajuma, nilikuja juzi hapa.
Ulikuja juzi.
Mimi nilikuja hapa kushuhudia kuhusu maradhi yangu ya ukimwi.
Oh, wewe ndio ulishuhudia hapa Ijumaa, nikakwambiaje?
Ndiyo, na baba ukaniambia niende nikapime sehemu nyingine.
Ulienda?
Baba, sikwenda.
Ai.
Lakini na sababu yangu ya msingi. Kwa sababu nilienda kwa mganga nikataka kubakwa.
Moja.
Sasa kama nilienda kwa mganga nikataka kubakwa, lakini nikafuatilia Urejesho TV na nikapona, na nikatoka Lindi nikaja hapa Dar es Salaam, na leo nipo hapa Chang'ombe. Kwa nini ile peni yangu iliyokuwa na ule ufutio isiishe? Imeisha. Nikisema niandike tena jina Muhimbili au mahospitali ya kupima ukimwi, nitafuta na nini? Jina lako limebaki lile lile la Peter Nyaga kwenye moyo wangu na imani yangu. Siendi baba popote, mimi nimepona, sina ukimwi jamani. Na sasa hivi naanza kubadilika, mnaniona?
Hey!
Na makilo yanaongezeka. Na makilo yangu yanaongezeka. Na watu wananikogolea mamacho nikipita, watu wa Dar es Salaam wananiambia
Yeah!
siondoki Dar es Salaam, nimekuja baba uniombee. Juzi nimetoka hapa nimeenda pale kuomba maji ya kunywa. Dada mmoja pale anauza chakula akaniambia, unataka nini? Nikamwambia nataka maji ya kunywa. Dada, hamna mtu namjua nataka kazi. Nikamwambia mimi nataka, lakini nimetoka kijijini siwezi kupika vizuri. Akaniambia uje uwe watengee watu chakula. Kwa hiyo anipe 5,000 niombee baba.
Umeajiriwa. Mpatie Yesu makofi mazuri sana. Sema ra. Ate mama alisema kwa sababu yeye alikwisha pima. Sema yeye akakuta hajaathirika, amepona. Yeye hataki kwenda tena hospitali kupima tena.
Siendi tena.
Yeye anaamini amepona na imekwisha ngoma.
Ndio.
Na mimi nasema imekwisha ngoma.
Amina baba.
Imani yako imekuponya.
Amina baba. Amina baba, mimi nakushukuru huyo Yesu anayekutumia wewe Peter Nyaga. Aendelee kukutumia hivyo hivyo baba, akupe umri mrefu. Na mimi Dar es Salaam siondoki, nipo Dar es Salaam.
Ah?
Nataka nikutumikie mpaka mwisho wa maisha yangu.
Kwani hujaolewa?
Sijaolewa sasa, watu wananiona ona.
Umeanza kuona.
Sijaolewa. Sijaolewa jamani, sijaolewa, sina ukimwi, sijaolewa.
Hebu zunguka zunguka wakuone.
Mmeniona jamani, sina ukimwi. Tokea kijana mzuri tunakwenda kupima. Na kipimo tunaita hata daktari hapo kwa Peter Nyaga, tunapima mbele ya madhabahu.
Kwa hivyo nikutafutie mtu hapa hapa.
Ndiyo baba, tafuta mtu aje achukue chombo. Chombo ya nini? Nipo baba hapa.
Chombo.
Chombo ipo hapa. Mimi ni mzuri.
Pastor,
Meumbika. Sema ni majaribu ila yamekwisha.
chombo hiki hapa.
Baba Peter Nyaga ameamaliza na imani yangu imesimama. Hapa sitoki ngo. Nawaambia watu wa Lindi bye bye. Sirudi. Nipo hapa. Anayenihitaji aje hapa kwenye hii madhabahu ya Peter Nyaga. Dar es Salaam Chang'ombe. Ndiyo baba, nishawaambia Lindi. Sirudi huko. Nipo.
Urudi.
Sirudi, nipo hapa. Tangia juzi wanaume wananiangalia angalia.
Sema fire. Makofi ya juu. Haya. Na kuombea tena ya kwamba usiwahi umwe tena, na iwe ishara umepona na utaendelea kuwa kanisani na Mungu akupatie mume ufunge ndoa hapa hapa madhabahuni. Nenda ukaolewe. Mwingine tufanye haraka haraka, ushuhuda. Ushuhuda unajenga. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pendo Stanford. Mimi nimetokea Morogoro.
Pastor.
Ndio.
Nilikuwa na matatizo ya haya macho, nilikuwa sioni.
Ndio.
Nimesumbuka zaidi ya miezi mitano.
Zaidi ya miezi mitano.
Zaidi ya miezi mitano. Nimeenda hospitali, nimepewa hadi miwani lakini haijanisaidia.
Macho inasumbua zaidi ya miezi mitano.
Macho haya yanasumbua, nilikuwa Zaidi ya miezi mitano.
Nini kikatokea?
Basi kuna ndugu yangu anakaa huku Vingunguti akaniambia fuatilia katika kipindi cha Rejesho TV.
Ndio.
Kuna nabii anaitwa Peter, wenda ukaweza ukapona ila ukiwa na imani. Ndugu zangu, mimi nikaa nafuatilia kile kipindi, baba anavyosema tunyanyue maji, mimi nikaa naweka kwenye glasi maji.
Ndio.
Nikaa napaka usoni, nikaa napaka kwenye maji. Ndugu yangu akaja kunichukua ile Jumatatu. Jumatano nikaja hapa mahali hapa, baba ulivyonigusa hapa ukanipaka mafuta. Nikasikia kama yani mwanga fulani hivi umenitokea, yani mwenyewe sikuelewa kilichotokea.
Nikakugusa ukasikia mwanga usio wa kawaida.
Sio wa kawaida ambao siufahamu ule mwanga ulitokea wapi. Maana nilikuwa hata kusoma siwezi, nikisoma machozi yananitoka moja kwa moja, nilikuwa siwezi hata mtu naweza nikamuona kama yani ni mdogo. Nikafika nyumbani, nilipofika nyumbani nikalala, nikachukua tena yale maji nikanawa.
Ndio.
Nashangaa Alhamisi, kwa kweli ndugu zangu siamini, mpaka sasa hivi naona na nasoma kabisa.
Oh my God.
Nilikuwa siwezi kusoma.
Ulikuwa huwezi kusoma.
Siwezi.
Sasa unaweza kusoma Hebu soma hii kitabu hapa.
kupitia madhabahu.
Tuone kama unaweza.
Sura ya kwanza.
Sura ya kwanza amesoma. Sema amen. Sema sura ya kwanza.
Urejesho TV.
Na hiyo hapo inasemaje?
Urejesho TV.
Amen. Kwisha.
Nashukuru kupitia madhabahu hii kwa kweli nimepona, sasa hivi ninaona ndugu zangu.
Kabisa.
Kabisa naona.
Unaambiaje wale watu macho yamepotea?
Yamepotea.
Unaambiaje wale watu wako nyumbani nao hawana macho? Waambie waje hapa.
Wafuatilie kipindi cha urejesho, Mungu atawafunua. Mungu atawafunulia kama walikuwa hawaoni, walikuwa na matatizo mbalimbali, kupitia Rejesho TV, kupitia na wewe Nabii Peter, naamini na wenyewe watapona.
Makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono nikubariki. Nenda kwa amani na usiumwe tena. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa sana.
Amen.
Naitwa Halima, natokea Kiwalani.
Kiwalani. Yesu alikufanyia nini Halima?
Natoa ushuhuda, mimi nilikuwa mwathirika.
Ulikuwa umeathirika?
Nilikuwa nimeathirika tangia mwaka 1900.
Mwathirika wa ukimwi?
Mwathirika wa ukimwi.
Aya, ehe. Ikawaje?
Ikawa na mume wangu alinikimbia baada ya kuniona mimi ni mwathirika.
Aliposikia tu umeumwa akakimbia.
Alinikimbia. Kwa hiyo katika kuchunguza, kuangalia katika Mrejesho TV maombi yako.
Mrejesho imeongezewa jina lingine. Inaitwa mrejesho wa mambo. Urejesho, mrejesho. Sema amen. Sema hivyo hivyo.
Mrejesho TV nilivyokuwa naangalia kuhusu maombi yako, unaposema kwamba chukua maji tia kwenye glasi, mimi nilikuwa nachukua maji natia kwenye chupa. Baada ya kutia kwenye chupa nilikuwa nachukua yale maji na kunywa.
Ndio.
Baada ya kunywa yale maji, baada ya siku 3 au siku 4 nilipoenda kwenye kituo changu cha kwenda kupima, nikajikuta kwamba naambiwa sina bali ukimwi.
Aya. Alipoenda kituo chake cha kupima afya, sema ehe, akaambiwa ukimwi haupo tena mwilini kwa kunywa maji iliyoombewa na mtumishi wa Mungu. Ninatangaza kuanzia leo ukimwi unakauka.
Prophesy, nabii.
Na kuna watu 100 baadaye nitawapatia maji.
Yes.
Na wao wanapona.
Prophesy.
Wanaopiga makofi watapata hiyo maji.
Zoom, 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 zoom.
Nashukuru madhabahu hii. Kupitia kuangalia kwenye TV.
Kuangalia kwa TV.
Maji na dawa hizi hapa za ukimwi nilizokuwa natumia.
Hebu nione dawa za ukimwi. Jameni.
Kohoa. Shetani ashindwe. Lakini sio ukimwi, ni kukohoa tu. We. Inapendeza haipendezi? Hey, huyu mama alikuwa anaenda kliniki na kandi yake imeandikwa vizuri. Tarehe 30, tarehe 22, kila mwezi imeandikwa hapa. Na ameenda tena akaambiwa, mama, mama, hauna huyo ugonjwa. Ushahidi, madawa. Kama Yesu amemponya huyu mama, wote waliona ukimwi wapokee uponyaji.
Yes. Yes. Amen.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hebu mrudishie message. Unaambiaje wale watu wana ukimwi?
Naambia wasikate tamaa, wakija kwenye maombi watapona kwa uwezo wa mchungaji Peter.
Eh?
Wasikate tamaa, ikiwa na ukimwi, wakisikia kunywa maji na nini watapata kupona kama nilivyopona mimi.
Wakinywa maji. Eh? Kunywa maji.
Nasema hivi, wasikiwa na ugonjwa kama huu niliokuwa nao mimi Halima, wasikate tamaa kutumia maji au mafuta. Mungu ataweza kuwarehemu, watapona kwa uwezo wa mchungaji Nabii Peter kwa maombi yake.
Sema Yesu ndiye mponyaji. Ongea kwa sauti, sema Yesu amemtumia Peter Nyaga kumponya huyu mama. Mimi si mponyaji, ila Yesu aliye ndani yangu amenitumia kumponya huyu mama. Ninakushauri, una dawa kama hizi, njoo nikuombee. Sasa mama, nataka hivi, umeenda ile hospitali ya kliniki, ninataka hii wiki uende hospitali nyingine. Jumapili uniletee vyeti vya hospitali nyingine tofauti na ile, ili ushahidi wa madaktari mawili tuamini zaidi. Au namna gani? Au namna gani? Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Haleluya.
Yes.
Kwa sababu hatutaki kusema atio kwamba hatuamini, tumeamini amepona, lakini aende hospitali ingi ili ijulikane Yesu ni mponyaji. Shika, nenda hospitali nyingine Jumapili, jo na vipimo vya hospitali nyingine. Tumpatie Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji huu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nilikuwa na ushuhuda kwamba kwa sababu nilikuwa nasoma na nilikuwa na matatizo ya kujikojolea kitandani.
Ai wewe.
Usinicheke na waomba. Ila kwa madhabahu haya namshukuru Mwenyezi Mungu na madhabahu haya kwa sababu nilikuwa mbishi sana.
Mama kikojosi.
Kwa kuwa kuna rafiki yangu aliniambia Neema, fuatilia. Samahani kwanza, kwa majina naitwa Neema Yohana. Alafu alivyoniambia fuatilia katika Urejesho TV, nikamkatalia, nikamwambia hapana, siwezi nikafuatilia, mimi nitamshukuru Mungu. Akaniambia Neema, hapana, fuatilia. Nikakataa.
Fuatilia hiyo TV.
Nikakataa, nikamwambia hapana, mimi sifuatilii, nishazoea matatizo haya. Kwa sababu hata shule nilivyokuwa bweni nikikaa, wenzangu wananicheka kwa matatizo yangu. Yaani kila asubuhi mpaka ikafikia kipindi nilivyorudi likizo ile, nikamwambia mama hapana, mimi siwezi tena kurudi shule. Akanambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu ya matatizo yangu, hata kwa ndugu nashindwa kwenda kwa sababu najikojolea kitandani.
Ndio.
Mama akasema hapana mwanangu, kwani rafiki yako Eliza alikwambiaje? Akaniambia nifuatilie Urejesho TV. Sasa usifungulie pale ufuatilie. Nikamwambia basi sawa. Siku nikafungulia TV, ndo nikaa pale katika kuongea mtume ukasema nichukue jagi tia maji, nikatia maji yangu, yakaombewa, nikachukua yale maji nikanywa, mengine nikapaka mwilini.
Ukafungulia.
Imefika mida usiku kama saa 2, nikamwambia mama naenda kulala, lakini usisahau kuniamsha ikifika saa 3.
Ili nikakojoe.
Akasema sawa, ili nikakojoe sawa. Nimelala, nimefika hadi saa 4, nimeshtuka kwanza. Kwa sababu alikuja bibi yangu, nilikuwa nimelala naye. Kwa hiyo mgeni yeyote atakayekuja nyumbani kulala na mimi, basi mimi ndo nitakuwa kwanza kuamka na mimi nitakuwa kwanza niende hata ile kushtuka, lazima kwanza niangalie nimemlowesha mikojo. Basi nimelala. Baadaye nimeshtuka, nilikuta nipo sawa, nguo haijaloa. Nikaenda chooni, nikarudi. Nikamwambia mama sijakojoa. Mama akaniambia haujakojoa mwanangu? Nikamwambia kweli mama, sawa. Nikaendelea kulala. Imefika asubuhi nako sijakojoa. Nikamfuata mama, mama mimi sijakojoa. Mama akasema hujakojoa mwanangu? Nikamwambia ndio. Akasema ongera. Basi endelea kufuatilia Urejesho TV. Nikaa naendelea kufuatilia hivyo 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 hivyo.
Mpaka ikanafikia hatua na hata hivi ninavyosema hapa na karibia kwenda form 6. Yaani form 6 nipo.
Na haukojoi shuleni
Na sikojoi tena shuleni. Kwa hiyo wala nyumbani, na kesho naenda shule tena nakaa bweni.
wala nyumbani. Yo, makofi, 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 makofi. Geukia mtu muulize, unakojoanga kitandani? Ninakuombea kuanzia leo usikojoe tena kitandani, na zaidi ya yote umefunguliwa.
Mkesha, mkesha, ni mkesha. Yes, Apostle Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani wa Urejesho TV na Urejesho Church Africa, anakuletea The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogo. Hizi ni habari njema kwa watu wote wa Kayole, Nairobi na Wakenya wote na nje ya Kenya. Mtumishi wa Mungu, balozi wa amani, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa anakukaribisha tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni siku moja ya miujiza na maajabu, urejesho wa nyota, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, mtume atagawa mafuta na maji ya upako bure kwa watu wote. Pia zawadi za unga na mchele bure kwa wajane, wazee na wasiojiweza. Ni kwa dini zote na makanisa yote. Mnakaribishwa. Amen. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Sosian, barabara ya kwenda Kayole. Usipange kukosa mkesha huu, utakuwa live kwa TV 7 Kenya yote, Urejesho TV Kenya, NBTV Kenya, EMTV Kenya, GNTV Kenya, XTV Kenya, Alive TV Kenya, Urejesho TV Tanzania na Afrika. Ni usiku wa maajabu, The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa wa maombi na maombezi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell ya Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Mkesha huu umeandaliwa na Urejesho TV na Urejesho Church Africa.
Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninahitaji kuombea maji yako kwa sababu kuna watu wameniandikia message wanaumwa. Una ukimwi, una kansa, una kisukari, una kaswende, una magonjwa yoyote, shika maji yako. Hata kama huna magonjwa pia na unahitaji afya, shika maji yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kila mtu aliyeshika maji uhai na uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hiyo maji naibariki, ukinywa uwe mzima. Asante sana, kunywa maji hiyo sasa kwa imani. Nitoe maelekezo ya kwamba Mungu ametupatia neema. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa, lakini pia wa Urejesho Church. Urejesho Church ni kanisa linakufikia nyumbani kwako, lakini kwa neema watu wengi wamekuwa wakiuliza, Apostle, tukutoe wapi kwa maombi ya 1 to 1? Mungu sasa ametupa eneo. Eneo hili lilikuwa rambaa kubwa ambayo imekaa zaidi ya miaka 20. Lakini mkataba wa wale ukaisha, alafu wakasema hatutaki kuweka mbaa tena. Na wakaniita mtumishi wa Mungu akaniambia, uwanja huu umetumikia mbaa miaka 20, chukua uweke madhabahu ya Bwana hapo. Sasa nina habari njema. Ukitaka kuniona nitaonekana tarehe 3 mwezi wa 5 hapa Mbii Center Nairobi. Ukifika Nairobi, kama unatokea kaunti yoyote au unatokea Nairobi maeneo yoyote, uliza magari ya Kayole. Ukipanda magari ya Kayole waambie unaenda B Center Shell, B Center Petrol Station, B Center Shell Petrol Station, yani kituo cha mafuta ya Shell. Hapo ndio utaona ukumbi wa hiyo baa. Ina uwanja ulikuwa unapaki magari matajiri hapo. Hapo ndipo wewe utakapaki gari yako. Njoo na hiyo Prado yako, Fiat yako, gari yako, na hata kama una gari, pikipiki yako, Tembea miguu, kimbia, paa, tamba, njia yoyote tunakutana hapa B Center Nairobi. B Center ni ukumbi uko hapa Nairobi. Ninawaomba wakazi wote ambao mnaniangalia, watu wote wa Nairobi na watu wote wa kaunti zote 47. Maki tarehe hii, tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Mimi Apostle Dr. Peter Nyaga ninakukaribisha wewe askofu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe nabii, wote unayependa kazi ya Mungu, wapagani na wasio wapagani, Wakristo na Waislamu, wote nawaalika. Mungu ni wa wote wenye mwili, sibagui dini ya mtu. Ninakukaribisha tarehe 3 katika mkesha wa makanisa yote hapa Kenya. Utafanyika hapa B Center. B Center iko wapi? Unapanda magari ya Kayole, unashuka B Center, petrol station inaitwa Shell. Hapo kwa Shell ni hii ndio Shell, hii ndio kiwanja, imeshikana kama mkono. Ingia Shell, ingia hapa kanisani. Ni ukumbi mkubwa, unaweza kuchukua watu wengi, lakini pia uwanja wake tunataka kujenga ukumbi mkubwa na nyumba za maombi hapo. Na tarehe 3, kwa sababu walevi walikesha hapo miaka 20. Tarehe 3 sasa na sisi tunaingia hapo na kishindo. Tutakesha usiku pale pale walikunywa, pale pale walikesha, na sisi tutakesha hapo. Pale pale walipiga manyanga, pale pale walipiga mbendi, na sisi tunaingia na mbendi ya Yesu. Njoo hiyo siku ya kwanza ukanyanga ukiwa kwanza kutoka kaunti yako. Na kama unataka kuniona hiyo siku nitaonekana kuanzia saa 10 mchana, saa 10 jioni alasiri hapo mpaka saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku mpaka majirgo mkesha. Nitagawa maji, nitagawa unga za ugali, nitagawa michele, nitagawa unga za changano, nitagawa mafuta, nitagawa maji ya upako bure. Njoo, sikusawishi na vyakula, lakini najua una uhitaji pia. Unahitaji blessing. Anasema nami nitabariki chakula chako na maji yako na nitaondoa magonjwa. Wewe ni mgonjwa, njoo uchukue hiyo chakula, unga, mchele, ukapike pamoja na maji zilizoombewa, unapona pale pale. Ni tarehe gani? Tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Tuma sadaka yako kidogo kama umeniona ya 10 bob, 20 bob, 30 bob, 100 bob. Sasa hivi nitumie sasa hivi ili nijue umeniona. Hebu tuma 10 bob au 1 bob au 2 bob, chochote uko nacho tuma sasa hivi. Na what God can do no man can do. Tangazo la mkesha ndio hili hapa. Amen.
Mkesha, mkesha, ni mkesha. Yes, Apostle Dr. Peter Nyaga, balozi wa amani wa Urejesho TV na Urejesho Church Africa, anakuletea The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024 utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Hizi ni habari njema kwa watu wote wa Kayole, Nairobi na Wakenya wote na nje ya Kenya. Mtumishi wa Mungu, balozi wa amani, mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa Urejesho TV Africa anakukaribisha tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni siku moja ya miujiza na maajabu, urejesho wa nyota, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka, mtume atagawa mafuta na maji ya upako bure kwa watu wote. Pia zawadi za unga na mchele bure kwa wajane, wazee na wasiojiweza. Ni kwa dini zote na makanisa yote. Mnakaribishwa. Amen. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Shell Petrol Station, Sosian, barabara ya kwenda Kayole. Usipange kukosa mkesha huu, utakuwa live kwa TV 7 Kenya yote, Urejesho TV Kenya, NBTV Kenya, EMTV Kenya, GNTV Kenya, XTV Kenya, Alive TV Kenya, Urejesho TV Tanzania na Afrika. Ni usiku wa maajabu, The Night of Wonders. Yes, ni mkesha mkubwa wa maombi na Maombezi tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 1 usiku hadi majogoo. Kumbuka, mkesha huu utafanyika B Center, jirani na Sheria Petrol Station, Spine Road, Kayole Sosian, Nairobi. Mkesha huu umeandaliwa na Urejesho TV na Urejesho Church Africa.